Je, unaufahamu wimbo huu?
Black beach sand to red clay, the US to UK, NYC to LA.
I thought that we would just be friends. Things will never be the same again.
Huu ni wimbo wa mwanadada Melanie Chisholm wa kundi la Spice Girls. Wimbo unaitwa Never Be The Same Again uliotoka mwaka 2000, huku akiwa ameshirikishwa mwanadada Left Eye kutoka kundi la TLC ambaye kwa sasa ni marehemu. Sasa huyu mwanadada aliyeshirikishwa ambaye anaitwa Lisa Lopes au Left Eye ndiyo haswa ninayetaka kumzungumzia leo. Lisa Left Eye Lopes alikuwa ni kiungo muhimu sana wa kundi la TLC, kwani inaelezwa kwamba yeye ndiyo haswa kichocheo cha kuanzishwa kwa kundi hilo mwaka 1990. Kundi hili lilifanya poa sana kwenye ulimwengu wa muziki wa R&B, hip hop na pop, huku Lisa Lopes au Left Eye akiwa na mchango mkubwa sana kwa mafanikio ya kundi hilo, kwani inaelezwa kwamba yeye ndio alikuwa mwandishi wa nyimbo zao nyingi na pia alikuwa ana design zile outfit zao walizokuwa wanazivaa kwenye video zao na kwenye shows na kuwafanya wawe wenye mionekano tofauti. Jina la Left Eye, Lisa anasema alilipata kupitia rafiki yake wa kiume ambaye alikuwa anapenda kumwambia kuwa jicho lake la kushoto ni zuri sana na linamfanya awe mzuri zaidi. So Lisa akaamua kujiita Left Eye kama AKA yake na ndiyo jina alilokuja kutumia kwenye kazi zake za sanaa. Lisa Left Eye Lopes aliwahi kuwa na mahusiano na American football player Andre Rison, lakini mahusiano yao yaligubikwa na visa vingi ikiwemo Lisa kunyanyaswa kijinsia na huyo bwana wake kiasi kwamba ikapelekea kuwepo na ugomvi wa mara kwa mara. Inaelezwa kwamba kutokana na magomvi yale, Lisa siku moja alichoma sneakers au viatu vya Andre kwenye bathtub na kupelekea kuunguza jumba lao la kifahari lenye thamani ya US dola milioni 1.3 walilokuwa wanashare. Kutokana na tukio hilo, Lisa alifungwa kifungo cha nje cha miaka 5 na kutakiwa kulipa faini ya dola za Kimarekani 10,000. Lakini hata hivyo, Lopez na Andre walimaliza tofauti zao na wakaendelea na mahusiano yao ya on and off kwa miaka mingine 7. Mwaka 1999, baada ya kundi la TLC kutoa albamu yao ya tatu iliyoitwa Fan Mail, licha ya albamu yao kufanya vizuri sana sokoni, lakini kundi hilo liliamua kupumzika kidogo kwenye muziki, huku Lisa aliamua kujitenga na kundi lake na kufanya solo projects kwa kile alichodai kuwa alikuwa anaona kama uwezo wake unashuka na kundi linamtumia sana kiasi kwamba anashindwa kufanya mambo yake mengine. Hii ilipelekea kutokea kwa misunderstanding kati yake na group members wake. Hata hivyo, baadaye walimaliza hizo tofauti zao. Lisa baada ya kupumzika kwenye masuala ya muziki aliamua kwenda Honduras kwa lengo la kwenda kufanya misaada ya kibinadamu kwa jamii ya Honduras ambayo ilikuwa imeathirika kutokana na kimbunga cha mwaka 1998. Akiwa kule, Lisa alifocus pia kwenye masuala ya kiroho zaidi kwa sababu pia hakuwa anapata pressure ya media kama ilivyokuwa kule anakotoka. Akiwa kule alianza kurekodi documentary yake kwa kutumia kamera yake ambayo muda mwingi alikuwa nao mkononi au akimpa mtu amrekodi kile alichokuwa anazungumza. Mara kadhaa alikuwa anasema anahisi uwepo wa roho chafu au mzimu ambao unamfuatilia kwa lengo la kumdhuru au kumuua kabisa. Akiwa huko Honduras, siku moja usiku yeye na assistant wake walipata ajali ya gari ya kumgonga mtoto mdogo wa miaka 10 aliyekuwa anavuka barabara. Aliyekuwa anaendesha gari lile alikuwa ni huyo personal assistant wake anaitwa Stephanie. Mara moja Lisa alishuka kwenye gari na kumchukua mtoto yule aliyekuwa anatokwa na damu nyingi kichwani na kumkimbiza hospitali, lakini kwa bahati mbaya alifariki kesho yake. Familia ya mtoto yule haikufungua mashtaka kwa Lisa wala yule Stephanie kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya, na pia Lisa alionyesha ushirikiano wa kutosha ikiwa ni pamoja na kulipia gharama zote za matibabu na gharama zote za msiba, lakini pia aliipatia familia pesa ya kifuta machozi. Sasa yule mtoto aliyofariki alikuwa anaitwa Byron Isaul Fuentes Lopez. Kutokana na tukio hilo la ajali, Lisa aliamini kabisa kuwa kuna roho chafu inamfuatilia kwa ajili ya kumuua na ile ajali ilikuwa imemlenga yeye, ila kwa bahati mbaya ile roho ikamuua yule mtoto badala yake yeye, kwani pia yule mtoto alikuwa ana jina la ukoo linalofanana na la Lisa ambalo ni Lopez. Tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2002, ikiwa kama wiki mbili baada ya ajali ya yule mtoto, Lisa akiwa na wenzake 9 kwenye gari la aina ya Mitsubishi SUV wakiwa wanaenda kwenye project zao huko Honduras, huku Lisa akiwa ndio dereva wa gari lile. Kwa bahati mbaya walipata ajali mbaya ya gari baada ya Lisa kujaribu kukwepa gari lililokuwa mbele yao kwenye kona na kugonga miti miwili kisha kupinduka mara kadhaa na kusababisha kifo cha Lisa ambaye inaelezwa alikuwa hajafunga mkanda, hivyo alirushwa nje ya gari yeye pamoja na wenzake wawili, ila Lisa alifariki pale pale. Lisa alifariki akiwa na umri wa miaka 30. Wale abiria wengine akiwemo dada yake Lisa walipata majeraha na wakawa wamenusurika na kifo. Unaambiwa tukio lote la ajali lilikuwa recorded kwenye ile kamera iliyokuwa inatumika kurekodi documentary ya Lisa. Mwaka 2007 familia ya Lisa iliamua kutoa hiyo documentary ya Lisa na kuipa jina la The Last Days of Left Eye. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuweka komenti yako. Asante sana kwa sapoti yako.